Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story kubwa ambayo tunakusogezea mezani kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na nchi ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Jonas Gerard Mkude, ambapo mchezaji huyu tunaona anacheza nafasi ya kiungo mkabaji na vile vile anaweza kucheza kama nafasi ya kiungo mchezeshaji. Fahamike tu mchezaji huyu ameweza kuingia katika training katika masuala ya michezo katika nchi ya Tanzania baada ya kufungiwa na klabu ya soka ya Simba kutokujihusisha na soka kwa muda usiojulikana kutokana na utovu wa nidhamu. Sasa unamwambiwa baada ya majirani zao ama wapinzani wao Yanga kuona mchezaji huyu amefungiwa, basi unavyoambiwa mabosi wa Yanga GSM wamemwandalia kitita cha shilingi milioni 150 mchezaji Jonas Gerard Mkude kwa ajili ya kumsajili kumpeleka katika kikosi cha wanayanga. Ifahamike Yanga ni moja kati ya klabu kubwa na ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa tunaona inafanya vizuri ikiwa katika ligi kuu Tanzania bara, tunaona wanafanya vizuri wakiwa wanaongoza ligi kuu, na sasa tunaona wamedhamiria kufanya vizuri na kuchukua ubingwa huo. Sasa mabosi yao wameona ni bora waongeze nguvu ya mchezaji Jonas Gerard Mkude, kwa sababu Jonas Gerard Mkude kwa sasa isemekanavyo ni kwamba hana maisha ya furaha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia wachezaji wenzake waliweza kumkandia ama waliweza kumchongea asimamishwe michezo 10. Vile vile akiangalia benchi la ufundi ndio kama hivyo limeweza kumsimamisha kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo huenda Jonas Gerard Mkude hana furaha na maisha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia Jonas Gerard Mkude akitua katika kikosi cha Yanga, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa zamani na wachezaji wa zamani wa Yanga wa Simba Sports Club wameweza kuomba kwamba Jonas Gerard Mkude auzwe kwa sababu ni mchezaji ambaye hana nidhamu. Kama mtu ameshaambiwa mara nyingi kuhusiana na issue ya kuwa na nidhamu nzuri, kwa nini anarudia makosa? Na ukiangalia Simba ni klabu kubwa, Simba sio mchezaji sio mkubwa kuliko klabu, kwa hiyo basi auzwe. Na huenda mabosi wa Yanga kama walivyomwandalia kitita cha shilingi milioni 150 huenda wakafanikiwa kumchukua mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu ukiangalia kwa upande wao kwa sasa namba 6 ni Mukoko Tonombe bana mbadala wake. Kwa hiyo tunaona na wanacheza mashindano makubwa kama vile Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa tunaona wanashiriki mashindano kama ya Mapinduzi Cup, vile vile kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo huenda kikosi cha Yanga kinataka kupata mbadala atakayempa competition Mukoko Tonombe, na tunaona waliweza kumsajili mchezaji mwingine Saidi Ntibazonkiza na amekuwa mwiba katika kikosi cha Yanga, na tunaona ndiye anaisaidia Yanga kufanya vizuri kwa sasa. Tunaona kikosi cha Yanga ni moja kati ya kikosi kikubwa na kipana, lakini kwa upande mwingine kuna wachezaji tunaona wanafanya vizuri, lazima tuwape sifa zao kwa sababu ya kile wanachokifanya uwanjani. Kwa hiyo huenda tukashuhudia mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu akitua katika kikosi cha Yanga. Ukiangalia maisha yake yote aliweza kucheza soka la kulipwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Huenda hii ndiyo fursa kwake kubadilisha mazingira kwenda kupambana na changamoto nyingine, kwa sababu ukiangalia kama hivyo Simba wameweza kumkataa na kumfungia mechi hizo, na wachezaji wenzake wameweza kumkataa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu waliweka kikao na kuomba uongozi wa Simba umsimamishe michezo 10. Kwa hiyo tunaona Yanga huenda wakavutiwa na ikawa ni advantage kwao kulipiza kisasi cha mchezaji wao aliochukuliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Bernard Morrison. Tuliona sakata lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba lilikuwa ni kubwa sana na vuguvugu la aina yake. Huenda Yanga wakatumia fursa hii kulipiza kisasi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe kama mshabiki wa timu ya soka ya Simba, unaongelea vipi kuhusiana na swala la mchezaji Jonas Gerard Mkude kujiunga na klabu ya soka ya Yanga? Unaipa big yes ama unasema hapana? Tuambie katika session ya maoni kama bado Mkude ana umuhimu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Asante, bye bye.